Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Kama unavyofahamu, vyuo vya mafunzo ya kilimo ni kitovu cha kuzalisha wataalamu wa kilimo kwa lengo la kutoa maarifa na ujuzi kwa wakulima ili wazalishe kwa tija na kujiongezea kipato. Na kikubwa katika uzalishaji wa kilimo tunalenga zaidi katika tija. Ni wazi kwamba sisi Tanzania tuna eneo kubwa sana katika kilimo. Eneo linalofaa kwa kilimo Tanzania ni hekta milioni 44. Hekta milioni 44. Lakini ukitizama eneo tunalotumia kwa kilimo ni hekta milioni 10.8. Sasa unaweza ukaona tu eneo tunalolitumia ambalo linatufaa kwa kilimo na sisi tunalotumia ni kama robo. Sasa tunachosema ni nini? Kikubwa sisi hatujali ukubwa wa eneo au na vitu gani. Tunaweza kuwa tunatumia eneo dogo lakini tukawa tunazalisha zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia ambapo sasa haya mafunzo yanayotolewa katika vyuo vyetu yanasaidiaje sasa katika kuchochea kupatikana kwa tija katika uzalishaji. Kwa hiyo hilo ndo lengo zaidi tunalolitizama. Sasa tija inaongezekaje? Ninyi wataalamu mnajua, kwa sababu ninyi wakuu wa vyuo, ninyi ni wabobezi katika maeneo haya, na kutokana na hayo mnayoyatoa huko vyuoni, na sisi tunaamini kwamba Tanzania sasa itabadilika katika swala zima la uzalishaji katika tija. Pamoja na hivyo, vyuo hivi bado vinakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vifaa vya kufundishia vinavyoendeleana na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na njia ya mtandao. Na ndio maana leo tutakuwa na hiyo hafla baada ya shughuli hii tutakabidhiana hiyo vifaa ili iwe ni kichocheo sasa sisi ya kuonekana na sisi tunabadilikaje. Dunia inabadilika na sisi katika vyuo vyetu lazima tubadilike, tuendane na wakati. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kwa sababu sisi tunawaandaa watu wawe wataalamu wazuri, alafu tunajikuta sasa sisi vyuo vyetu tunakuwa tuko nyuma ya wakati. Sasa tunakuwa hatujengi maana zima katika swala zima la kuangalia mabadiliko ya teknolojia yatakuwa yametuacha. Na sisi katika hili tutajitahidi kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu kati ya sisi kwa maana ya serikali na vyuo binafsi, tunaamini kabisa teknolojia kwa kweli haitatuacha nyuma. Ndugu zangu, ili kufanikisha kutoa mafunzo kwa njia ya mtandao ni muhimu sana kuwa na vifaa vya kisasa na vyenye uwezo, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa mtandao na vifaa vinavyowezesha mtandao huo kutumika. Kwa sababu kukabidhi kifaa ni jambo moja. Ina maana ni kwamba kukabidhi kifaa ni kazi moja, lakini cha pili ni kwamba je, hicho kifaa kinakwenda kutumika lipasavyo? Kwa sababu hii tunachotoa ni vifaa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo la kwanza kifaa umepewa, sawa, vizuri, lakini la pili, kile eneo tuliopo mtandao upo? Na mtandao kama upo sasa ni vizuri sasa, na vifaa vinatumika. Nitawagawia kamera, lakini pia mtawapa betri za serikavu ambayo tunaita dry batteries, lakini pia mtapewa inverters. Pamoja na inverters pia tutawapatia UPS. Lakini kitu kingine pia mtakuwa na kitu kinaitwa internet routers. Lakini pamoja na hayo pia mtawagawia CPU, tutakuwa na projector, tutakuwa na LCD screen zile za inchi 32, lakini pia tutakuwa na vile vifaa tunaitwa HDMI. Kwa ujumla wake hivi vifaa ambavyo leo nawakabidhi vina thamani ya shilingi milioni 242,066,959 na senti 30.
Hivi karibuni tumejikita kwenye masuala ya mtaala na tunashirikiana na Wizara ya Kilimo katika kuhakikisha kwamba mitaala inayotekelezwa katika vyuo hivi vya ngazi ya kati vinajengewa uwezo, lakini pia uwezo wa kwa rasilimali watu kupatiwa mafunzo, lakini pia baadhi ya vifaa au vitendea kazi, lakini pia kuweza kushirikiana katika swala zima la masuala ya ugani, kuhakikisha kwamba katika baadhi ya hivi vyuo basi kunakuwa na maeneo ya kujifunza au kufundishia kwa vitendo, na jamii ambazo zinazunguka katika vile vyuo zinaweza pia kunufaika kwa kupata huduma katika vyuo vile. Kwa mfano, Kuweza kutembelea mashamba ya nyumba kitalu, lakini pia bustani za nje ambazo zinaanzishwa katika baadhi ya hivi vyuo.
Katika swala zima la kuhakikisha kwamba mkiwa pale basi mnahudumiwa vizuri, na pengine labda kikao kingine tunaweza tukaenda tukafanyia pale, si ndio mama?
Nimesimama hapa kwa niaba ya wakuu wa vyuo vyote vya binafsi vya kilimo kutoa shukrani nyingi za dhati kwa serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Kwanza kwa kuandaa na kutualika kushiriki katika hafla hii adhimu. Kwa kweli tunajisikia kuthaminiwa sana na serikali yetu. Pili, kwa dhati kabisa tunawiwa kutoa shukrani zetu kwenu viongozi wa wizara na wadau wote mliokuwa na wazo hili la kutambua mchango wa vyuo visivyo vya kiserikali katika kufundisha na kutoa wataalamu katika nyanja ya kilimo. Pia kuthaminiwa huku kunatuongezea hamasa ya kuendelea kushirikiana na serikali kwa nguvu zetu zote kutoa mafunzo kwa vijana na jamii kwa ujumla yatakayosaidia kuinua sekta ya kilimo hapa nchini. Tunashukuru serikali kwa kuona umuhimu wa elimu ya njia ya mtandao, yani e-learning. Ni elimu mwafaka kwa kizazi chetu na vizazi vijavyo. Ni dhahiri kwamba itasaidia katika utoaji wa mafunzo, kubadilisha ujuzi na uzoefu, na kwa njia ya kuchangia kukuza uchumi.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwako wewe binafsi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa tendo hili la kutukabidhi vifaa hivi vya TEHAMA. Tunatambua kwamba hii ni sehemu tu ya utekelezaji wa ahadi zako nyingi na maono yako ambayo unayo kuhusu maendeleo ya mafunzo ya vyuo. Tunaamini kwamba vifaa hivi vinakwenda kuboresha utoaji mafunzo kwa wanafunzi kwa njia za kisasa zaidi, na hivyo kutoa wataalamu wanaoweza kuajirika hapa nchini na hata nje ya nchi. Uboreshaji huu pia unaweza kupanua soko la wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.